Kama wanakuogopa ni hao hao mabwege wenzio. Chizi we. Hapa umeingia katika moto mwingine. Jichanganye. Nikupe amba kati chembe kidevu. Kubabinyo. Unakaa njiani hapo unaziba barabara we kama nani? Angalia hivyo hivyo. Ndio utajua kwa nini watoto wa kiume wakimuona ngariba wanamkimbia. Muone vile.
Sawa, nitaanza kwa mkeo.
Uanze na mke wangu kufanya nini? Unafikiri mke wangu anaweza akatoka na mbulu kasweswe kama wewe akaenjoy life? Mtu mwenyewe kutwa kucha kanzu hilo hilo, uchawi tu. Niangalie hivyo hivyo. Who are you?
Karibu mzee wangu, shikamoo.
Sina haja na salamu zako, na kama ni salamu ningezipata nyingi sana huko nilipotoka. Mmeo alichokifanya sio kitu kizuri.
Amefanya nini tena? Maana ugogo naye kazidi. Kwa nini mimi lakini? Yaani kila siku ananizalilisha mimi. Kafanya nini tena?
Mwambie mmeo kitendo alichokifanya kuputa mchanga katika mikono yangu kadharau sana mila na desturi.
Mchanga? Inawezekana vipi? Unaleta mambo ya mchanga. Yaani muda wote umekuja kwa jazba, unatoa macho hayo baba. Kumbe mchanga tu.
Unaweza ukadharau, lakini kwangu una thamani kubwa. Mwambie sasa atajuta.
Haya. Akija nitamwambia lakini sawa mzee. Mbona ananizalilisha kiasi hiki? Sasa mchanga mchanga. Mzee alikuwa anachezea mchanga. Utaniangukia basi na wewe.
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Mrs. Gogoracho from my heart.
Mume wangu, mbona hubadiliki? Mbona huachi pombe? Yaani wewe ukitoka ukirudi umelewa. Eh? Unanizalilisha mume wangu. Hebu ache hiyo pombe basi.
Niache pombe? Nimwachie nani?
Mume wangu, kumbuka pombe ni hatari kwa afya yako. Unakunywa pombe kila siku, kesi haziishi. Yaani nikikaa kidogo mara kesi imeletwa huku imeletwa huku, eh? Unapiga, usipopiga basi unadaiwa kilabuni.
Hebu angalia mume wangu, hii pombe itakusababishia madhara. Mwisho wa siku utakuja kuwa na moyo mpana.
Mama we, mi moyo mwembamba wa nini? Mke wangu mwembamba na mi niwe na moyo mwembamba? Huo moyo mpana mi ndo nautaka. Hii pombe ndo inakufanya we ulale vizuri, ule vizuri, uvae vizuri, upendeze. Nyoo,
Mume wangu Gogo, kunakoelekea mimi nitachoka. Nitachoka kabisa. Yaani itabidi unipe talaka yangu, niondoke.
we kama unataka kuondoka ondoka bwana, usinichachafye mi. Unataka kuondoka ondoka. We nani? Kwani mi mgeni wa kuachika? Nimeachika mpaka na marehemu, niogope kuachika na wewe? Kuandika talaka kwani kazi? We vipi bwana? We bwege nini? Wewe mavi
Utakufa na pombe. Mungu nisaidie mimi.
we, hapa pata kushinda. Kwanza bora uondoke tu, usije ukanifia hapa nkapata lambi lambi za bure. Kwanza kwa mwili wako lambi lambi huwezi kufika hata laki. Nyo.
Mateso, naona umepewa kazi ya kutafuta unywele wa siri, lakini akili zako unazipeleka puta sana. Na kwa nini unajisaulisha? Nisikilize sasa, kuna kitu unatakiwa ukifanye. Kuna mtu amemletea dharau kubwa sana chifu, na kama unavyojua chifu ndo wa kwanza kumiliki kiti ambacho ninacho mimi sasa hivi. Kwa hivyo itakuwa si adabu nzuri akatoa adhabu yeye wakati nyinyi mpo.
Sasa wewe unaonaje hii nafasi ndogo aliyoipoteza chifu ukaifanya wewe? Eh? Kwa sababu wewe sasa hivi ndio umekalia kiti cha enzi, afu yule bwana ana sita kukukabidhi wewe madaraka. Unaonaje nafasi ukaitumia wewe ukamwacha yeye? Kwanza kashakuwa mtu mzima anatuvuruga vuruga tu. Pana saa nyingine bana.
Sasa kitu ambacho ukijui, hata hapa tunavyoongea chifu anasikia.
Ha?
Kila mtu ambaye alikalia kile kiti sikio lake lipo kila kona. Kwa hiyo livalishe chupi domo lako, utauponza.
Endapo umefanikiwa kukiona ambacho kipo ndani, hautakuwa salama.
Mamdogo, hamna kitu mamdogo.
Na kama hujakiona, usiniulize maswali ya kukaraisha. Na ukisubutu kutoa sauti yako kwa watu wa nje ulichokiona ndani, hautakuwa salama pia.
Sawa sawa.
Zubeda na kakake wanadadisi kifo cha baba yao. Hii inaweza kuzua taharuki sana. Hapa tunafanyaje?
Kama ameanza kufuatilia hicho kifo, nahisi kweli kuna taharuki itatokea. Sasa kitu tunachotakiwa kufanya sasa hivi, tusicheke na mtu, na hatutakiwi kucheka kabisa na mtu, kwa sababu wewe unajua kitu ambacho tunataka kukifanya ni kipi. Sasa basi, ni bora tukachukua maamuzi ya kuwatia kwenye gereza la Komamoto.
Umesema kwa gereza la Komamoto? Mbona mapema sana mwenyekiti?
Chifu, sio mapema. Unaelewa fika kuwa wewe ulishawahi kukikalia, namaanisha kiti, lakini mimi pia ndo ninakimiliki hicho kiti. Kwa hiyo sidhani kama kuna maswali tena hapo.
Sasa hiyo kazi utaifanya wewe au nitaifanya mimi?
Hii kazi unatakiwa uifanye wewe mwenyewe, kwa sababu ndio itakuwa ina uzito zaidi.
Sawa, hakuna shida. Nitaifanya hiyo kazi. Macho yenu yanaonyesha wazi kuna kitu mnaniongelea. Huo ushirikina mnaozungumzia sina hata kidogo. Sasa kwa jinsi hapa ninavyoheshimika, hapa sitaki mkanyage tena. Kama ni msiba, tutaenda kwa mke wangu mdogo.
Kwa nini tusingezika hapa nyumbani tu? Tungezika hapa nyumbani panatosha. Kwani hapa kuna shida gani baba mdogo? Hakuna shida yoyote baba mdogo hapa. Kuna faa kabisa. Shida iko wapi lakini kwani?
Kwa nini tusifanyie hapa? Kwa sababu hapa ndo chimbuko letu lilipo. Kwa nini tusifanyie hapa tukamaliza kila kitu hapa eh?
Nikishaongea sitaki kuulizwa tena. Msiba ni kwa mke wangu mdogo. Fankudos Madonna Blind Basket nye. Kunguru wekundu. Zubeda na Ansi na waingiza kwenye gereza la Komamoto. Zubeda, kuja hapa. Hutoiona dunia kamwe, na hiki ndo kifungo chako kuanzia leo. Ansi, kuja hapa. Dunia yako ndo hii hapa. Hii gereza linakufaa kuanzia leo. Utaona la mwadhini wala la mnadi swala.